Tangu Rais William Ruto aingie madarakani mnamo mwaka 2022, kiukweli nchi ya Kenya inaonekana wala haijatulia. Maana kumekuwa kuna maandamano kadhaa ambayo yamekuwa yakivuruga nchi na kupoteza amani yake. Lakini maandamano yote yanayotokea nchini Kenya kwa kipindi hichi ambacho Mr. William yuko madarakani, maandamano hayo yanachochewa kwa madai ya kwamba uwepo wa maisha magumu, kupanda kwa gharama za bidhaa, ongezeko la ushuru, huku viongozi wengine wa upinzani hasa wakiongozwa na Mr. Odinga, hawa ndio ambao wanakuwa mstari wa mbele pinga utawala wa Mr. William ulioko madarakani. Lakini liko moja kati ya swali ambalo tunaweza tukawa tunajiuliza kwa pamoja. Kwa nini Mr. William wakati yuko madarakani maandamano hayaishi? Amani imekuwa ya kutafutiza sana. Shida ni nini? Na ni wakina nani ambao wanaingia barabarani kuhakikisha kwamba wanapinga serikali ya sasa ya Mr. Ruto vile ambavyo inaendesha maisha yake na ugumu wa maisha ulivyopanda nchini Kenya? Je, ni wale wasiompenda toka kitambo ambao hawakumuunga mkono kwenye uchaguzi ambao ndio pinzani walioamua kuingia barabarani? Au ni wale walioonyesha kumpenda na wakamsapoti na akashinda kwa kishindo kweli kweli kwenye uchaguzi, nao wako barabarani? Kama ni wale wasiompenda, tafsiri yake ni kwamba bado mvutano wa kisiasa dhidi ya Odinga na Ruto unaendelea. Lakini kama wapo kwenye kundi hili wale wanaompenda na wao wameingia barabarani, waliosababisha Ruto akashinda kwa kishindo, basi tafsiri yake tunapata kwamba kuna mmoja ni msaliti. Yawezekana wale waliompenda na wakampa hatamu, wakampa kijiti, wameamua kumsaliti, ama mwenyewe Ruto aliwaaminisha waliompenda, lakini mwisho siku amekuja kuwasaliti. Haya ni maswali makubwa mazito ambayo tunahitaji kujiuliza, wakina nani ambao wako barabarani. Lakini pia liko swali lingine ambalo baadhi ya watu wanaweza wakajiuliza, yawezekana Mr. William hajaiva vizuri kwenye upande wa kisiasa. Lakini kama ni kweli tukikubaliana Mr. William hajaiva vizuri kwenye upande wa kisiasa, mbona historia yake ni ndefu sana kwenye masuala mazima ya kisiasa? Au swali la mwisho litakuwa hili, kwani Mr. William amewakosea nini wa Kenya? Au Mr. William kitu gani haendi sawa na Wakenya? Basi hii inatufanya tumjue vizuri sasa Mr. Ruto mwenyewe ni nani. Kwa nini mwisho wa siku amegeukwa na kuonekana si mtu anayefaa kukaa madarakani? Ni mtu ambaye kwa sasa anaonekana kuwa mwiba kwa wananchi wake. Nini kilitokea? Historia yake ya maisha yake inaweza ikatupa jibu na ukweli kuhusiana na maisha yanayomhusisha Mr. Ruto hadi anakuja kushika kiti cha uraisi. Je, anafaa kuwa rais ama hafai kuwa rais? Ama bado anahitaji kuendelea kujinoa huku akiwatazamia wakongwe wa siasa, kwa mfano wakina Odinga? Baada ya hapo ndipo ambapo naye atakabidhiwa kiti na aendeleze kuongoza gurudumu. Hapa kutoka maktaba inatulazimu sasa kuanza kuyatazamia maisha ya Ruto toka alipoanza hadi hapa alipofikia mwaka 2024 mwezi wa 6, nchi haina amani. Simulizi kutoka maktaba zinatusimulia jambo, zinasema kwamba Ruto ni rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Alizaliwa tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 1966 katika kijiji kimoja Sambuti, wilaya ya Kamaguti, kaunti ya Uasin Gishu. Kabla ya kuwa rais, Mr. Ruto inasemekana ana historia ndefu kweli kweli ya kisiasa na utendaji katika serikali ya Kenya. Lakini Mr. Ruto maisha yake yalikuwa ni ya kawaida sana, kwa sababu Ruto amezaliwa kwenye maisha ya kimaskini sana. Familia aliyozaliwa Ruto ni familia ya wakulima, na hii imemfanya ajifunze vitu vingi, na hiyo ikamfanya pia ajifunze umuhimu wa kazi ngumu na nidhamu tangu akiwa mdogo. Simulizi kutoka maktaba zinatuambia kwamba Mr. William alishiriki katika shughuli mbalimbali za kilimo na ufugaji, Na hii ikampelekea bwana huyu kujihusisha na biashara ya kuuza mayai pamoja na kuku katika soko la kijiji kwa ajili ya kuisaidia familia yake katika swala zima la kifedha. Hapa ndipo ambapo tunapata heading yetu ama kichwa cha habari, muuza mayai aliyekabidhiwa nchi. Namna alivyoanza biashara yake ya kuuza mayai pamoja na kuku, simulizi zinatuambia kwamba Mr. Ruto alianza biashara ya mayai akiwa bado kijana mdogo sana. Alikuwa na jogoo na kuku kadhaa nyumbani kwao, na alitumia fursa hiyo kuuza mayai sokoni. Alikuwa akienda sokoni huku amejitwisha kapo lililojaa mayai, ambapo alipofika sokoni alifanikiwa kuuza moja kwa moja kwa wateja au kupitia kwa wafanyabiashara wadogo ambao wanawajumlishia nao wanaanza kuuza mdogo mdogo. Simulizi zinasema jinsi ambavyo Mr. William alivyoendesha biashara yake ya mayai. Ufugaji wake wa Mr. Ruto ulifanya kila kunapokucha kuokota mayai kwenye banda, kwa sababu aliwafuga vizuri na kuwaweka kwenye mazingira mazuri. Hapo kuku aliendelea kumletea mayai mengi kweli kweli. Na alipokuwa akienda sokoni huku amejitwisha kapo la mayai, Mr. Ruto alikuwa akitumia baiskeli ama kwa wakati fulani bwana huyu alikuwa akitembea kwa miguu. Alijitahidi sana kila asubuhi kujihimu na kuwahi sokoni. Uuzaji wa mayai wa Mr. Ruto ni uuzaji ambao ulimfanya kupata umaarufu mkubwa kweli kweli kwenye soko, na namna alivyokuwa akiifanya hivyo ndio ikafanya kuwavutia wateja wengi kwake. Hata asipoonekana siku moja watu walihaha sana, kwa sababu Mr. Ruto ndio walikuwa wakimtegemea kwa kiwango kikubwa kwenye biashara yake ya mayai kuwapelekea wateja sokoni. Ziko faida nyingi ambazo Mr. Ruto alizipata alipokuwa akifanya biashara yake ya kuuza mayai. Wakati fulani Ruto mwenyewe anasema kupitia biashara ya kuuza mayai ilimfanya kuwa na ujuzi wa biashara. Hivyo alijifunza usimamizi mzuri wa fedha kwenye uuzaji na huduma kwa wateja. Lakini pia hiyo Ruto anasema kwamba ilimjengea uhusiano mzuri na wateja kwa sababu ya uzoefu aliokuwa nao, hivyo ikamfanya kuwa na wateja wengi na akawa na mahusiano mazuri kweli kweli kibiashara. Lakini liko jambo lingine ambalo wakati fulani Ruto huwa analizungumzia. Biashara yake ya kuuza mayai wala haikumfanya kuwa na fedha, bali tu ilimfanya Ruto kuwa mzoefu wa biashara. Na hiyo ndio hasara kubwa huwa anaiona alipokuwa akifanya biashara yake ya mayai. Ila kikubwa tu alichokipata licha ya hasara kutokupata fedha, ilimfanya kujijenga kifikra na kujiamini sana, na hiyo ikamfundisha umuhimu wa kazi ngumu, kujituma na kutafuta fursa mpya kila kunapokucha. Maadili haya aliyoyapata katika biashara ilimsaidia sana katika safari yake ya kisiasa na uongozi. Ila Mr. Ruto muuza mayai wala hakuwa mbovu wala mzembe darasani. Elimu yake iko vizuri kweli kweli. Ruto, simulizi kutoka maktaba zinatuambia kwamba Ruto alipojiunga na chuo kikuu cha Nairobi alisomea kupata shahada ya kwanza ya sayansi ya mimea na kemia. Kwa mara ya kwanza Ruto anaingia kwenye siasa ilikuwa mwaka 1992 kwenye kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka huo kupitia katika kundi la vijana la YK92 liliungwa mkono na rais wa zamani Daniel Moi. Hii ilikuwa ni hatua muhimu sana katika safari yake ya kisiasa, kwani ilimpatia ujuzi na uzoefu wa kuendesha kampeni na kufanya kazi na wanasiasa wakubwa kuanzia mwaka huo 1992. Inapofika mwaka 1997, Mr. Ruto anaiva kabisa kisiasa, anachaguliwa kuwa mbunge. Akiwa bungeni alifanya kazi kwa bidii sana na kujitokeza kama kiongozi mwenye uwezo wa ushawishi. Simulizi zinasema kwamba ilimsaidia na kuteuliwa kushika nyadhifa mbalimbali za uwaziri, ambapo mwaka 2002 alikuwa waziri wa mambo ya ndani.
Na mwaka 2008 alikuwa waziri wa kilimo, ambako alijipatia umaarufu kutokana na juhudi zake za kuboresha sekta ya kilimo. Lakini mwaka 2010 alikuwa waziri wa elimu ya juu, sayansi na teknolojia. Ukomavu na kukua kisiasa unazidi kuota mizizi yake. Ruto alifanikiwa kuwa naibu rais wa Kenya baada ya kushinda uchaguzi wa mwaka 2013 pamoja na Uhuru Kenyatta. Alitumia nafasi hii kuimarisha ushawishi wake kisiasa na kujipanga kwa ajili ya kugombea urais. Lakini inapofika mwaka 2022, Waswahili wanasema Mungu wala si Asumani. Ruto anagombea urais kama mgombea wa muungano wa Kenya Kwanza na kushinda kwa kishindo dhidi ya mpinzani wake mkuu Raila Odinga. Ushindi huu ni matokeo ya kazi ngumu, uvumilivu na mikakati thabiti ya kisiasa. Lakini pia liko jambo lingine la kitofauti sana lilokuwa likimuhusisha Mr. William Ruto. Huyu bwana ni mcha Mungu sana, na kila anaposimama sehemu yoyote kuhutubia haachi kumtaja Mungu. Mara kadhaa amekuwa akifananishwa na viongozi wa nyuma waliopita. Ruto anaonekana kuwa ni kiongozi wa tofauti kidogo, anaonekana kumtanguliza Mungu mbele kwenye kila jambo. Hapa Waswahili huwa wanasema kwamba Mungu hawezi kumtupa mja wake. Yule tuliyemuona mtoto wa mkulima, yule tuliyemuona muuza mayai, lakini leo anakuja kuishi Ikulu kama ndiye rais wa nchi ya Kenya. Wengi watasema kwamba Ruto alikuwa ni muuza mayai. Wengi watasema kwamba Ruto alikuwa ni mtoto wa mkulima maskini. Wengi watasema kwamba Ruto maisha yake alikuwa tia maji tia maji. Lakini Mungu akasema kwamba Ruto ni rais wa Kenya. Sasa hapa tunarudi kwenye lile swali letu kuhusiana tuna yote ambayo siku zote yanaendelea kwenye nchi ya Kenya tangu muuza mayai Mr. Ruto alipokabidhiwa nchi. Mbona historia yake ya kisiasa inaonyesha ameiva kweli kweli, na inaonyesha alikuwa kwenye system toka muda sana. Iweje leo anapoishika hatamu anaanza kuonekana hafai? Je, ni kweli Wakenya hawampendi Ruto? Na kama kweli hawampendi, kwa nini walimpa nchi? Waliompa nchi ni wakina nani na wasiompenda ni wakina nani? Au kati ya rais na wananchi nani mnafiki? Na hii inaleta ukakasi kwa sababu tangu Mr. Ruto aingie madarakani mwaka 2022 kumekuwa kuna maandamano kadhaa nchini Kenya. Maandamano haya yamekuwa yakichochewa na hali ngumu ya maisha, panda kwa gharama za bidhaa, kuongezeka kwa ushuru, huku viongozi wa upinzani hasa Raila Odinga akiongoza jitihada za kumpinga ama kuipinga serikali ya Mr. Ruto. Maandamano makubwa zaidi yamefanyika mwanzoni mwa mwaka 2023 ambapo yaliandaliwa kwa siku 10 mfululizo na kusababisha vifo vya watu kadhaa. Vile vile mwaka 2023 mwezi wa 7 ilishuhudia maandamano makali zaidi ambapo watu zaidi ya 12 walifariki kutokana na vurugu zinazotokea wakati wa maandamano. Japo Mr. Ruto aliapa na anaapa siku zote hayuko tayari kutumia mbinu zozote kwenye maandamano zinazoweza kusababisha madhara kwa watu wanaoandamana. Lakini kwa nini wanapata madhara sasa? Wale wanaoandamana tunaona vifo pamoja na majeruhi vikitokea kila wanapoandamana. Na hii kutoka maktaba inafanya tuyaangazie maandamano ya mwaka 2024. Na haya ni maandamano ambayo yanatokana na upinzani mkali dhidi ya mswada wa fedha uliopendekezwa na serikali ya William Ruto. Na mswada huo ulijenga kuongeza ushuru kwenye bidhaa mbalimbali na huduma tofauti tofauti kama vile mafuta, data za intaneti, uhamisho wa fedha za kibenki na nepi za watoto, yani hii Pampers, ili kuongeza mapato ya serikali na kupunguza kasi ya bajeti. Serikali iliona kuwa hatua hizi zinaweza zikawa ni muhimu kwa ajili ya kulipa deni la taifa na kuendesha serikali.
Hata hivyo, raia wengi wamepinga vikali mswada huo kwa sababu waliona ungeongeza gharama za maisha wakati ambao tayari wamekuwa wanakabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi. Hiyo ikapelekea vijana kuingia mtaani. Maandamano haya yalipangwa na vijana wengi waliotumia mitandao ya kijamii kuhamasisha watu kuandamana. Mgogoro ulizidi na kuwa mkubwa na ukasababisha vurugu kubwa kuliko. Waandamanaji waliingia bungeni, na hapa ndipo polisi walitumia nguvu kubwa za ziada kuvunja maandamano. Ndipo iliposababisha vifo na majeruhi kwa watu wengi. Hali hii ikasababisha Ruto kuamua kuondoa huo mswada, akaheshimu matakwa ya wananchi waliokuwa wakipinga hatua hiyo. Hata hivyo, kulikuwa na ukandamizaji mkubwa wa polisi dhidi ya waandamanaji, ikiwemo ripoti ya utekaji nyara na matumizi ya risasi za moto na mabomu ya machozi. Licha ya kwamba Rais Ruto kukubali kuondoa mswada huo, lakini Wakenya hawajaridhishwa na alichokiamua. Wao wanachokitaka kwa sasa, muuza mayai Mr. Ruto aondoke madarakani. Hivi unafikiri madai yao na nia yao ya kutokumuona tena rais wao madarakani yatakwenda kuleta matokeo gani hasa kwenye serikali ya Kenya? Haya ni maswali ambayo yanaumiza vichwa vya watu wengi. Lakini licha ya maswali kuumiza vichwa watu wengi, bado kuna hofu inatawala. Nini kitatokea? Ona spidi na nguvu ya vijana kuingia mtaani inaongezeka. Hii inaitwa Kutoka Maktaba, na hii ilikuwa ni kwa ajili tu ya Mr. Ruto siku ya leo.